Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa ShutikaliTV? Kipindi ni Nje ya Uwanja, kipindi chako pendwa kabisa cha michezo. Kama inavyofahamika, siku kama ya leo Alhamisi huwa tunafanya vitu kama hivi. Na leo niko maeneo ya Sinza madukani, niko na wadau wa soka. Sinza Kijiweni, siko Sinza Kijiweni, niko na wadau wa soka. Tuko hapa kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na usajili ambao umefanyika. Je, kama usajili ule waliofanya umelipa, kama niseme nimaanisha kwamba nazungumzia mtu kama Emmanuel Okwi amesajiliwa. Tunataka tujue Simba wanaonaje Emmanuel Okwi, amerudisha ile thamani ya ile pesa au vipi? Niko na mashabiki hapa, tutawazungumzia pia na mashabiki wa Yanga mpo? Wapo pamoja, tuko pamoja na mashabiki wa Yanga na tukitaka kufahamu mengi kuhusiana na Ajibu. Je, Ajibu huyu tunamfahamu yule wa Simba na wa Yanga yuko vipi? Amerudisha kile kiasi ambacho amesajiliwa? Kwa na mimi naendelea kuletea mazuri ndani ya Nje ya Uwanja. Karibu sana bwana. Ambao utambulishe jina lako na uniambie ni mshabiki wa timu gani?
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi kwa jina naitwa Isa Makame, ni mwanachama wa Simba Sports.
Unamzungumziaje Emmanuel Okwi? Emmanuel Okwi anaonekana kusajiliwa kwa pesa nyingi sana. Na Emmanuel Okwi sasa hivi ana magoli 6 katika ligi kuu ya Vodacom Premier League. Unamuonaje Emmanuel Okwi?
Emmanuel Okwi ninavyomjua mimi sio leo tu. Ni miaka yote karibu amekuja trip ya tatu hii anakuja kuitumikia Simba na kazi yake inaonekana, sio leo tu. Na kulipa ameshatulipa sana mashabiki wa Simba. Kila anaposajiliwa akija anafanya kazi nzuri, na mwaka huu ameonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa kimataifa. Pamoja na kwamba bado hajafika mbali, lakini mechi tatu alizocheza nadhani amefunga magoli 6, si haba. Ni mwelekeo mzuri pia.
Okay. Niko na mshabiki mwingine wa Yanga, nataka tuiangalie, tumwangalie kidogo Ibrahim Ajibu. Msimu huu anaonekana kuwa na magoli 2. Je, anaisaidia timu ya Yanga au la hasha, iko vipi? Niko na mshabiki wa timu ya Yanga naye atamfafanua vizuri Ibrahim Ajibu msimu huu. Ibrahim Ajibu yukoje ndugu yangu?
Yeah, kwanza kwa jina mimi naitwa Evod Pius, ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Ajibu mimi namuona yuko vizuri, wala sina mashaka naye. Kwa mechi alizocheza, kwa kiwango alichokicheza, hana tofauti na alipokuwa Simba.
Je, unahisi Ibrahim Ajibu atafanya vizuri kama alivyokuwa anafanya Simba?
Sana. Nafikiri pale alipo atafanya vizuri zaidi, nielezea hata kupita hata alipokuwa Simba. Kwa mujibu ambao kwa muda ambao nimemuona mechi hizo alizocheza, anaweza akafanya vizuri zaidi tofauti na alivyokuwa Simba. Unajua mtu kama yule, kwanza ile timu ni ngeni. Halafu pia ile timu ya Dar es Salaam Young Africans ina mashabiki wengi. Kwa hiyo unavyocheza Yanga unakuwa na tension kubwa sana kutokana na mashabiki walionao, kutokana na wapenzi walionao, viongozi walionao. Pale Yanga ukifanya kosa kama mchezaji, unajua sisi tuko tofauti na wenzetu. Mfano wenzetu wao mchezaji akikosea wanashambulia viongozi au benchi la ufundi au viongozi wa nini. Lakini sisi mchezaji wa Yanga akikosea tunamshambulia yeye kama yeye. Kwa hiyo kwa wakati ambao Ajibu amecheza hatujaona kama kufanya makosa, lakini yuko vizuri kabisa.
Naam, niko na mshabiki mwingine wa timu ya Young Africans na yeye ana mengi ya kuzungumza. Nipo naye hapa kuhusiana na pengo la kiungo ambaye ana survive mipira hatari vibaya mno. Bwana Niyonzima ameondoka Young Africans. Pengo lake wadau wanasema kwamba linaonekana. Kwa wewe bwana, mtu ambaye unaishabikia timu ya Young Africans na umeangalia sasa hivi msimu huu Young Africans iko vipi, unaona kuna pengo lolote la Haruna Niyonzima?
Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Omari. Pengo la Niyonzima lipo. Pengo la Niyonzima lipo. Na Niyonzima kwa anatusaidia sana katika timu yetu. Lakini ndio viongozi washaamua hivyo kumtoa, haina jinsi. Tumepata mwingine zaidi badala ya Niyonzima. Kabamba Shishimbi anatusaidia pale kidogo. Tunaona uwezo wake kidogo, anachafua mipira, anaharibu mambo ya watu, akichukua mpira anaingiza mguu anapoteza, anapoteza maadili. Anatusaidia kidogo Mionzi na nani huyu Shishimbi.
Naam, mtazamaji wa ShutikaliTV, kama ilivyo kawaida, hatuwezi kufanikisha haya yote bila mdhamini mkubwa wa ligi Vodacom Premier League. Lakini Vodacom Premier League akaona sikuache pembeni, amekuletea kifurushi kipya kabisa cha Pindua Pindua. Hichi ni kifurushi kipya kabisa ambacho kimezinduliwa hivi karibuni. Kifurushi hichi basi unaweza kutumia popote pale ulipo, kutumia namba hizi hapa: nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Itakuletea menyu kubwa pale, utachagua Pindua Pindua, utajiunga. Utakapomaliza kujiunga basi Vodacom mwenyewe anakuambia unatumia dakika na MB vile utakavyo, vyovyote unavyotaka wewe kutumia MB na dakika.
Lakini vile vile wamekupa Facebook ya bure na WhatsApp bure kabisa. Unaweza kutumia. Hilo ni dili mpya kabisa ambalo limeingia mtaani kwako. Bwana, fanya mapema, changamkia kifurushi hichi, maana wenzio wajanja wote wa mjini tayari washaanza kujiunga na kufuata laini zao za Vodacom. Asanteni sana.